Ayuha nnasu ibadallah, mwezi wa Ramadhan katika kheri zake, mwezi huu umetufunza kadhalik masala ya kusoma Qur'an, masala mazima ya kusoma Qur'an. Wengi wetu walijibidiisha katika mwezi huu, wallahi alazim. Wako waliohitimisha Qur'ani khatma mbili, wako waliohitimisha Qur'ani khatma moja, wako ambao kwamba wamefika nusu msahafu, wako ambao kwamba walipata nusu juzuu, wako ambao walipata juzuu 5, wako ambao wamepata qara, wako ambao wamepata hizb. Lakini ni mwezi ambao kwamba ndani yake sisi umetufundisha ibada adhima ya kukisoma kitabu cha Allah, kitabu ambacho kwetu sisi ni nur, kitabu ambacho kwetu sisi ni huda, kama ilivyokuja hadith kutoka kwa Abdullah bin Abbas radhiyallahu ta'ala anhu kwamba Rasul alayhi salatu wassalam alikuwa akifunzwa na Jibrili Qur'ani katika mwezi wa Ramadhan, kila usiku wa Ramadhan. Na huu ni mwezi ulikuwa wa Qur'an, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayinatin min alhuda walfurqan. Mwezi wa Ramadhani ulikuwa ni mwezi wa Qur'an, na Qur'ani hii ni endelevu kwa kuwa ndani yake kuna huda, kwa kuwa ndani yake kuna nur. Wanatakikana Waislamu waendelee na ibada ya kujifunza Qur'an, waendelee na ibada ya kukisoma kitabu cha Allah, wasiishilie kuyafanya hayo katika mwezi wa Ramadhan, kwa sababu Qur'an huzidisha iman, Qur'an hupandisha imani ya mja, kama ilivyokuja hadith aliyoitaja al-Imam al-Bazzar na wameitaja wengine kutoka kwa sahaba Jubair bin Mut'im, na ikatajwa kadhalik kutoka kwa wengine wasiokuwa hawa. Anasema kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, kunna ma'a an-nabii sallallahu alayhi wasallam, tulikuwa na mtume sallallahu alayhi wasallama, akatuambia alaysa tashhaduna an la ilaha illa Allah wa anni rasulullah wa anna hadha alqur'ana jaa min indillah. Hamshuhudii nyinyi kwamba hakuna mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Allah? Hamshuhudii nyinyi kwamba mimi ni mtume wa Allah? Hamshuhudii nyinyi kwamba Qur'ani hii yatoka kwa Allah? Qulna bala, tukasema kwa nini isiwe hivyo ya Rasulullah? Ndivyo ilivyo hivyo. Akasema faabshiru, faabshiru, pateni bishara njema kwa imani yenu hiyo na kwa ushuhuda wenu huo. Faabshiru, pateni bishara njema. Fa inna hadha alquran sababun tarafuhu biyadillah wa tarafuhu biaydikum fatamassaku bihi fa innakum lan tadhillu ba'dahu abada. Akasema Rasuli alayhi salatu wassalam, basi hakika hii Qur'an ni kamba, hii Qur'ani ni kamba, sababun ay mamdud, ni kamba iliyotoka kwa Allah mpaka kwetu sisi. Ncha yake moja iko kwa Allah, ncha yake nyingine mko nayo nyinyi. Anayetaka kwenda kwa Allah akamate hii kamba. Hii Qur'ani ni kamba, ncha yake moja iko kwa Allah, ncha yake moja mko nayo nyinyi. Shikamaneni nayo, shikamaneni nayo hii Qur'an, shikamaneni na hii Qur'an, kwani hakika nyinyi hamtopotoka, hamtopotea milele